Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu ni Diamond Platnumz. Bwana, nilikuletea update kuhusiana na ALIKIBA, kitu ambacho amekifanya. Maana ALIKIBA bwana ni kwamba alitupa kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz, na hiyo tumezungumza katika video iliyopita, lakini this time around ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia bwana amejibu kwa kurudisha kijembe vile vile kwenda kwa ALIKIBA. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani sio poa hata kidogo, yani balaa ni zito mzee. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hatimaye Diamond na yeye pia ametupa kijembe kwenda kwa ALIKIBA, na kijembe cha Diamond Platnumz bwana hakija kwepesha kwepesha, yani hajaweka mafumbo mafumbo mengi, yeye ameweka mambo bayana, yani ameweka mambo wazi kabisa kuhusiana na plan ambazo zinakwenda na mambo mengine kibao. So kwa mujibu wa Diamond Platnumz bwana ni kwamba Diamond kwanza kabisa ameweka posti kupitia Insta story yake akiwa anaswali, alafu ameposti hiyo picha akiwa anaswali, alafu akaandika pale chini kwamba nina mengi ya kumshukuru Allah, alhamdulillah, dhuhuri imeenda vyema. Unaona, huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz, ameandika hivyo. Sasa huku bwana Kiba na yeye pia akaja akajibu kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kuposti kwamba anaswali. Umeona eh? Diamond yeye kule ameposti akiwa anaswali, na ALIKIBA huku na yeye pia akaja akajibu la kwake kuhusiana na hiyo issue baada ya kuonekana Diamond akiwa anaswali. ALIKIBA yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti aya ya Quran. Umeona bwana, yani kama vile ametoa feedback on the spot kwenda kwa Diamond Platnumz, ambapo ameandika kwamba wewe piga dua, mimi na kusomea Qurani, hapa ni vita tu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni weka tuweke, jibu, sema kitu ni kujibu. Kwa hiyo huku Kiba naye pia amejibu kwamba wewe soma, wewe piga dua, mimi nakusomea Qur'ani, hapa ni vita. Alafu hapa chini kuna page imeripoti kuhusiana na hilo, wakaandika kwamba nataka nikuelezea hapa kitu ambacho kimeripotiwa kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kati ya Kiba na Diamond Platnumz. So hapa ameandika hivi, hapa chini ameandika kwamba baada ya Diamond kuposti picha akiwa anaswali, na yeye pia King Kiba ameposti picha ya akiwa anasoma Quran. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini haikuishia hapo, Diamond bwana ameweka posti nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story ameandika kwamba namba 9 on Shazam Global Top 200 worldwide. Huku vipi ndugu zetu? Ameuliza hivyo, ni kwamba katika trending ni kwamba namba 9 nyimbo ya Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz kwenye upande wa Shazam na Apple Music ina trendi namba 9 katika nyimbo 200 duniani. Huku vipi wenzetu? Ameuliza hivyo Diamond, akasema kwamba au bado mko busy kwanza kusaka trending ya YouTube. Umeona bwana, hapa kuna vita hapa Tanzania kati ya Diamond na ALIKIBA kwenye swala la kutrend YouTube. Sasa Diamond yeye amekuja ameonyesha pia kwamba sio tu YouTube, yeye ana trend mpaka worldwide namba 9 kwenye upande wa Shazam na Apple Music, nyimbo ya Enjoy ambayo ni ya Jux akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Unaona bwana, sasa amemuuliza ALIKIBA, je, huku napo vipi na yeye yuko namba ngapi? Kwa sababu asije akawa anakomalia tu YouTube huku mitandao mingine afanye vizuri. Akaendelea kusema kwamba sisi tumekubaliana, tunamaanisha na kushambulia kwa pamoja ili kuleta heshima ya Bongo Flava. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. Unaona bwana, Diamond bwana anaendelea kumchokoza ALIKIBA, lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba du, bado tu mnahangaika na ka audio ka Enjoy mpaka leo, mnaniangusha. Mnaniangusha bwana, hebu jikazeni kidogo walau mnuse hata kwenye namba 1 on trending kiduchu tu, maana Enjoy video inataka kutoka. Shauri zenu, msije sema sijawaambia. Amesema hivyo pia Diamond kuhusiana na nyimbo ile ile ya Enjoy ambayo amefanya na Jux, kwamba bado nyimbo ya ALIKIBA tokea itoke bwana ambayo amefanya na Marioo haijagusa namba 1. Namba 1 ilikuwa ni nyimbo ya Diamond, baada ya kutoka ya Diamond imeingia ya Jux ambayo ameshirikiana na Diamond tena. So Diamond anaendelea kujitamba kwamba mpaka sasa hivi bado tu hawajaingia trending namba 1, wakati ile kilichotoka ile video ambayo iko pale on trending sio official video, ni kwamba official video inatoka hivi karibuni. Unaona bwana eh? Aha, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Chubera bwana, tunyimbo zako tuwili chali huko hicho cha kuazima soon Tunakizima. Ameandika hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ni kwamba yani wanajibizana moja kwa moja, akisema hiki Diamond, ALIKIBA naye pia anajibu, japokuwa kupitia hata page yake ile ya meneja ya lebo yake ya Kings Music Record, lazima tu atajibu. Umeona bwana. Akaendelea hapa Diamond akaposti tena nyimbo ile ile ya kwake yeye na Jux, akasema kwamba nawakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho hapo namba 1 on trending ni Enjoy Audio 2, haina interview wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati zake ilifanyika siku ya juzi. Umeona bwana? Yaani akiwa anamaanisha kwamba nyimbo hiyo hiyo ile audio inayo trend pale ni audio, video bado. Sasa hii bwana hapa ni kwamba Diamond bwana amechapia issue ya kuandika hapa kusema kwamba badala aandike mapati mfululizo ameandika mapati mfululu. Sasa ALIKIBA kaishi nayo hii. ALIKIBA bwana kaishi nayo hii moja kwa moja. Yaani hapa ndio utaamini kwamba kweli ALIKIBA kweli ana vituko. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter ALIKIBA ameandika kwamba mapati mfululu, afa akaweka emoji ya kucheka akasema kwamba kama asemavyo bwana mdogo kwavo, yanaendelea, baadaye tutakutana Element. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya Diamond kuchapia ile mfululu, ALIKIBA kapita nayo ile akasema kwamba mapati mfululu kama anavyosema bwana mdogo, tukutane Element. Umeona bwana, ALIKIBA sasa hivi bwana amechachuka. Tunaweza kusema hivyo kwamba ALIKIBA amechachuka, ALIKIBA amechangamka, na inaonekana kabisa kwamba sasa hivi sasa game ya muziki wa Bongo Flava imeanza kuwa na radha kutokana na hawa wawili sasa hivi wameanza kuweka ushindani waziwazi. Harmonize amenyamaza kimya, anawaangalia kwanza hawa jamaa wataishia wapi, na kwa mujibu wa jinsi sisi tunavyoona inaonekana kabisa kwamba kweli wameamua watibuane. Umeona bwana. Na sasa hivi ALIKIBA amekuwa na tabia mpya kiasi kwamba siku hizi ALIKIBA mpaka anajibu comment za watu. Umeona eh? Umeona bwana. So mpaka ALIKIBA sasa hivi amekuwa na tabia ya kujibu mashabiki huko Instagram. Kwa mfano kuna mtu ameandika kwamba bora uenjoy kaka mkubwa, sumu mpelekee panya. Umeona bwana, kuna comment hapa ya mtu ameandika hivyo kwamba bora enjoy, yani wimbo wa Diamond Platnumz kuliko sumu kaka mkubwa ampelekee panya. Sumu ni wimbo wa ALIKIBA, enjoy ni wimbo wa Diamond Platnumz na Jux. Sasa ALIKIBA akaja kujibu kwa sababu ameambiwa kwamba sumu, yani wimbo wake ule ampelekee panya kwa sababu unaitwa Sumu. Sasa ALIKIBA akaja akajibu akasema kwamba bwana, na ukijiona unakurupuka na ukukurupukia yasiyokuhusu, wewe ndio panya mwenyewe anayekula sumu. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Ni mwendo wa madongo juu ya madongo. Yani huku ALIKIBA bwana ameamua kuchachuka na kuanza kujibu mpaka mashabiki. Yani mashabiki wakiongea huko wakicomment kitu ambacho ni cheusi, ALIKIBA anyamazi, ana replay.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Game ya Bongo Flava imekuwa na ladha, imekuwa imechangamka, ushindani umerudi.
Ukiwa kama mdau na kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.